Mungu amenisaidiaga, singojei ndoto. Nikisimama kwenye nafasi anatawala mwenyewe. Anatawala mwenyewe. Asikiaye na afahamu. Ufahamu wako unaenda kwa kitu cha ajabu sana. Unaenda kugundua fursa ambayo wengine hawajui. Na haijalishi umeokoka au hujaokoka, lakini wewe ni mali ya Mungu. Sikiliza, Mungu alipokutana na kina Petro wakati anaomba mtumbwi ili ahubiri, Petro hakujulikana kwamba ameokoka au hajaokoka. Sikiliza, Yesu hakuhangaika kumwambia halo, umeokoka au hujaokoka. Alimwambia wewe ni azime mtumbwi, akampa mtumbwi, akahubiri habari njema. Alipomaliza akamwambia, Bwana umenisaidia na mimi nataka nikusaidie, tupia nyavu zako hapa. Akasema tumefanya kazi usiku kucha tusipate kitu, na wewe sio mvuvi, mimi ni mvuvi tangu ujana wangu. Sasa unaniambia tupia nyavu? Ambia tupia nyavu. Akasema kwa neno lako, kwa neno lako tatupia nyavu. Akatupia nyavu. Baada ya muda samaki wakawa wengi. Kutoka hapo akaanza kuwaita kina Yohana na marafiki. Sikiliza, ufahamu kafunguka. Sema amina. Ndio maana Yesu baada ya kutenda mema, angalia Petro akaacha samaki na kila kitu, akamfuata pole pole. Akamwambia, Master, Bwana mkubwa, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi, maana yake sikustahili kutendewa haya. Ondoka Bwana, mimi sijaona mtu mwema kama huyu. Alikuwa amfukuzi Yesu, alikuwa anasema nani angenitendea? Nani mtu wa thamani kama huyu? Kutoka hapo Petro akaja akawa mvuvi wa watu. Sikiliza, alifunguliwa fahamu kwa sababu alikutana na Yesu. Nataka nikwambie, Yesu atashuka hapa. Sikiliza, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi unaenda kanisani, haijalishi kama hao waliokuwa wanaenda kwa waganga wanahangaika. Sikiliza, Mungu anachofanya atafungua fahamu kwa sababu anga ameliatamia. Akifungua fahamu utaona tu unafanya biashara hapa, unaona unawini. Ukija kumchunguza unakuta kumbe sio wa dini yako, unakuta sio watu. Baada ya kufanikiwa hakuna mtu atakayemwambia okoka. Atasema aisee, anga limefunguka, hii sio nguvu yangu wala ukoo wangu, sio masomo yangu, na kwenda kwa Yesu, na kwenda, na amesema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, na kwenda. Watu watajisalimisha wenyewe. Wachungaji mtapokea watu wa ajabu sana, maana watakuja wenyewe. Ariabasaka mashiko. Sema amina kama unanielewa.